Nataka nikuulize mtu wa Mungu, je, mwaka huu 2024 umejifanyia tathmini gani? Je, kuna mambo gani ambayo umeyafanya 2023 ambayo yamekufelisha, ambayo umekubali na utayaacha? Ni vitu gani ambavyo 2023 vimekutenga na Mungu, mwaka huu unahitaji ujiweke karibu na Mungu? Ni mambo gani ambayo 2023 umekuwa ukiyafanya lakini yamekufelisha kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, na mwaka huu umeahidi kwamba yatabadilika? Umejifanyia tathmini gani? Familia yako umefanyia tathmini gani? Maisha yako umeyafanyia tathmini gani? Lakini pia watoto wako na hatima yako umefanyia tathmini gani? Inapofika hatua fulani kwenye maisha, huwa tunajikuta sisi wenyewe badala ya kufanya tathmini ya kuamua kupiga hatua, tunaanza kujihukumu, kujilaumu. Muda mwingine tunapopitia matatizo, yale matatizo huwa tunayachukulia kama udhaifu wa kitu ambacho hakiwezi kabadilika, na tunakitumia kama fimbo ya kuzidi kujihukumu na kujilaumu. Lakini kitu cha msingi unachotaka kuzingatia au unachotakiwa kuzingatia ni kwamba yote uliopitia, majanga uliopitia, vikwazo ulivyopitia, mateso uliopitia, changamoto ulizopitia, yote hayo yatumie kama njia na mbinu ya kujifunza mambo ya msingi ya kuacha na mambo ya msingi ya kuendeleza na mambo ya msingi ya kuweka mapya kwenye maisha yako. Matatizo, changamoto, vifungo, vizuizi, vikwazo, hasara, kukataliwa, kuonea, kuumizwa, kunyimwa kila kitu cha msingi, au muda mwingine kuomba na kutojibiwa, usije ukavitumia kama vikwazo ambavyo vimekuja kuharibu maisha yako. Anza kuvitumia kama fursa na changamoto tu ambayo imetokea. Anza kuona ni kitu ambacho kimekuja kama taa na nia ya dhati ya kukufanya leo uanze kubadilika. Kwa hiyo unachotakiwa kuamini kwamba yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo unapoanza kuamini, unafungua milango. Unapoanza kuamini kwamba haya yote yaliyotokea yamekuja kama njia ya kunipandisha zaidi, ndio unaweza kufikia yale makusudi makubwa ya maisha yako. Kumbuka, ulikuja kuwa nyota duniani, umekuja kufanikiwa sana, umekuja kuinuka sana, umekuja kuwa mtu mkuu sana, ila mahesabu ni je, uko tayari kuvumilia mpaka mwisho au uko tayari kukata tamaa, kwenda kwa waganga, kuiacha njia inayompendeza Mungu kwa sababu ya changamoto unazopitia? Watu wengi hapa duniani tunapopitia changamoto, vikwazo, vizuizi, huwa tunahisi ndo wakati sahihi wa kukata tamaa na kujitenga na Mungu. Lakini mimi kitu ambacho naweza nikushauri kwamba huo ndo wakati wako wa kuanza kuomba zaidi, kufunga zaidi, kuwa karibu na Mungu zaidi na kumwamini Mungu zaidi. Kwa sababu baada ya research nikagundua watu ambao wanakimbilia kwa waganga baada ya kupitia changamoto kubwa kwenye maisha wameongeza matatizo mara mia zaidi ya pale walipokuwa. Kwa hiyo kumbe kuchagua kumwacha Mungu kwa sababu unapitia changamoto ni kama kukanyaga matope huku umevuka maji. Watu wasiojua wanaelekea wapi na ambao hawana maono ndio wanapopata changamoto hukata tamaa, hushindwa kuendelea na kuanza kumlaumu Mungu. Lakini jiulize maswali, ulishawahi kushiriki kwenye shindano lolote? Je, kwenye lile shindano ulipewa medali kwa kushindana au ulipewa tu basi? Kwa kumbe ungejua maisha yoyote yawe ni ya kimwili ni ya kiroho ni kitu kile kile. Struggle, hustling unazoziweka kwenye biashara lazima uweke zile zile pia kwenye masuala ya kiroho, kwa sababu wanaotaka kukua na wenyewe pia wana hustle na kustruggle. Lakini kumbuka wewe uko upande mkubwa ambao una nguvu, una sura halisi ya Mungu mwenyewe, una mfano halisi na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo shetani, mchawi, adui, mtu mbaya hana access kama wewe usipompa access. Kwa hiyo access utakayoiachia kwake kwa kuogopa, kwa kuwa na tamaa, kutaweza kukufanya leo uanze kuharibika? Tamaa gani unayo unatakiwa kuiacha ili Mungu awe na utukufu ndani ya maisha yako? Uhofu gani unatakiwa leo dakika hii ikimbie na iache ili Mungu aanze kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako? Usipoamua leo kuchukua hatua na kubadilika, rafiki yangu, utaishi maisha ya mashaka mpaka unakufa. Lakini unapoamua leo kuamini kwamba hakuna adui mwenye nguvu ya kukuua ila wewe mwenyewe labda uamue kujiua, ndipo utakuwa jasiri hata kama watu wanakushambulia. Kuna maneno mengi watasema, kuna mipango mingi itapangwa, kuna manuio mengi yatanuiwa, kuna ishara nyingi za giza watafanya. Lakini zile ishara, alama, manuio, matamko yatakuwa na nguvu ya kuwa na access kwenye maisha yako wewe, roho yako unapoifungua kwa kutengeneza hofu na mashaka juu ya wale watu wanaokushambulia. Mtu anayekushambulia anza kumsifu, kwani anataka kukupandisha. Mtu anayekunena mabaya anza kumfurahia, kwa sababu huyo ndo chanzo cha mafanikio yako. Mtu anayekuroga na kutafuta kukuua, huyo ndo daraja la mafanikio yako. Ushindi wa kimungu unahitaji pambano ulishinde. Watu wanapokupiganisha kutaka kukuua ndo wanakupandisha. Walipomuua Yesu walimpandisha hadi kumpa roho isiyo ya kawaida. Kwa hiyo wewe, watu wanaopanga kukuua, kukuangamiza, kukutesa, wanakupa spirit ya nguvu ya kuwa imara kwenye ulimwengu wa roho na kushinda kirahisi. Ukijua mahesabu hayo hautosumbuka. Chukua mfano Daniel, kumrusha kwenye tundu la simba ilikuwa ni tiketi yake kupanda zaidi kwenye ulimwengu wa roho. Abednego, Meshaki kuwatupa kwenye tanuru la moto, ndipo walipata access na nguvu kubwa zaidi ya kiroho, na Roho Mtakatifu akaja kuwasaidia live. Lakini si hilo tu, hebu angalia mfano Yusufu. Chukulia mfano tu Yusufu, kutupwa gerezani ilikuwa ni tiketi yake kufika ikulu na kujenga historia ya kudumu. Lakini chukulia mfano Daudi, asingempata Goliath akamshinda, Daudi leo angekuwa wapi? Asingeshinda mikuki ya Sauli alotaka kumchoma na kumuua, leo angekuwa mfalme. Kwa hiyo kwenye maisha leo utakuwa mfalme, utakuwa nyota pande kuu 16 za dunia. Leo ukiamua kutoogopa mbali na wale watu wanaokushambulia na wanataka kukuua, hawana uwezo wa kukuua kwa sababu wao hawajakuumba na hawajui ulikuja lini, utatokaje hapa duniani. Unapowaogopa unajiogopesha tu bure, lakini unapojenga moyo wa ujasiri katika Kristo, ndugu yangu, watashindwa mbele yako Kristo. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Zaburi 23 anakwambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Maana ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Mimi nataka nikwambie, ili ushinde, kubali wakushambulie, lakini wewe mwamini Mungu, ndipo utapakwa mafuta, utaandaliwa meza mbele ya watesi na kikombe chako kitafurika. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda na anataka awaokoe. Msiogope au usiogope jambo lolote. Usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kwa vyovyote vile kuhakikisha unatutafuta kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya vitabu zaidi ya 40 sasa vipo. Vitabu juu ya imani, vitabu juu ya mahusiano na vitabu juu ya utajiri na mafanikio. Watu waliotuma maombi yao wote walijibiwa, kwani wote walioenda kwa Yesu wote walipona. Lakini pia nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, unapotuma maombi wewe amini umejibiwa na anza kutembea na majibu yako, na hapo ndipo Mungu atakutendea. Lakini ukiwa na mashaka unaweza usubiri sana. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu kikubwa sana. Usiache kututafuta. Wote waliotutafuta kwa ushauri, maisha yao hayakubaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.